Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Biblia nasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 18 mstari wa 18, Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesoma huu mstari, lengo kubwa nilitaka uone kwamba Biblia inatoa utambulisho ama inatuhakikishia kwamba kuna kitu kinaitwa milango ya kuzimu. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe swala linaloitwa malango ni swala halisi na ni swala ambalo liko kibiblia. Nitaka tu nikupe ujue, usije ukajiuliza sasa malango yanaruhusu roho mbalimbali kuingia kwenye maisha ya mtu, hichi kitu kimetokea wapi? Kuna ulimwengu wa roho kuna malango mbalimbali. Lakini leo tutajikita zaidi kuangalia malango ambayo yanaruhusu roho njema au roho mbaya kuingia kwenye maisha yako. Na kuna vitu vichache vya msingi ambavyo ni vizuri tukavifahamu mapema ili tunavyoendelea mbele uweze kuona umuhimu wa hili somo na kwa nini Mungu anatufundisha hiki kitu. Kitu cha kwanza cha msingi nataka uelewe tu kwamba malango, tunapozungumzia malango maana yake nini? Malango ni eneo ambalo linaruhusu kitu fulani kuingia ndani au kutoka nje. Nadhani wote tunaelewa, si ndio? Tukizungumzia malango ya hili hekalu ama hili eneo ni pale, si ndio? Kwa hakuna namna yote ambayo mtu anaweza akatoka nje ama akaingia ndani isipokuwa amepita kwenye lango. Kwa lango ni eneo lolote ambalo linaruhusu kitu fulani kuingia ndani ama kutoka nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni pointi ya kwanza ya msingi sana nayo tamani uelewe. Lakini pointi ya pili ya msingi sana nayotaka uelewe ni kwamba mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia anaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna roho mbalimbali, ziko roho njema na ziko roho mbaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni nilikwambia pointi moja, ili uweze kuishi vizuri duniani, ili uweze kutembea vizuri na Mungu, ili uweze kumfahamu sana Mungu, ni lazima uwe na ufahamu kuhusiana na kitu kinaitwa roho na uwe na ufahamu kuhusiana na ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Sasa mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa roho, lakini pia anaishi katika ulimwengu wa mwili. Tunafahamu kwamba kuna limwengu mbili. Sijua kama ni Kiswahili sahihi, lakini tuna limwengu mbili. Tuna ulimwengu wa roho, lakini pia tuna ulimwengu wa mwili. Nilisema siku ile, jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukasema kwamba ulimwengu wa mwili unaruhusu vitu vyenye mwili, vyenye damu na nyama tu kuweza kuonekana ama kuweza kuishi. Kwa kuna ulimwengu wa mwili tulionao sisi ambao tuko hapa ni kwa sababu tuna damu na nyama, tuna mwili wa nyama, tuna vitu vinavyoshikika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tupo katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho huko kunaishi roho. Na mwanadamu ni mtu ambaye ana fursa, ana coexist, yuko katika ulimwengu zote mbili, yuko katika ulimwengu wa roho, lakini pia yuko katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na hakuna kitu chochote kinaweza kikafanya jambo lolote katika ulimwengu wa mwili isipokuwa kina mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Mungu pamoja na kwamba ni Mungu, kwa sababu hana mwili, hawezi akaja kwako akainteract na wewe direct. Itabidi atafute wenye mwili aingie kwao ndio afanye kazi kupitia miili yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika ulimwengu wa roho ziko roho nyingi, hatuko tu peke yetu. Mwanadamu ni moja ya roho zinazo exist kwenye ulimwengu wa roho, ni moja ya roho zilizopo ndani ya ulimwengu wa roho. Lakini kuna ulimwengu wa roho kuna roho njema, lakini pia kuna ulimwengu wa roho kuna roho chafu. Sasa ili roho yote njema iweze kuingia kwenye maisha ya mtu ama ili roho chafu iweze kuingia kwenye maisha ya mtu, inahitaji kupita kwenye malango, na hayo malango tunahitaji kujifunza siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna kitu cha msingi tutakiangalia mbele tunapoendelea. Pointi ya tatu, hiyo ilikuwa ni pointi ya pili, kujua kwamba mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili, na katika ulimwengu wa roho ziko roho nyingi. Nafahamu tunaelewa kuna kitu kinaitwa malaika, si ndio? Kuna kitu kinaitwa pepo, si ndio? Wote tunafahamu, si ndio? Yeah. Hao wote wako kwenye ulimwengu wa roho. Niliwapa mfano siku ile nikamwambia ulimwengu wa mwili ni eneo ambalo linaeleza sehemu ndogo tu ya vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano, mahali hapa inawezekana hatujafika watu 100, lakini jeshi lililopo mahali hapa ni watu wengi sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. There are angels. As I'm speaking here, kadiri ninavyoongea hapa kuna angels. Kuna malaika ambao wanaleta neema kwa mtu anayesikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. There are demons right now I'm talking to you. Ndio maana tungesema tuanze maombi hapa, nikianza kucast off unakuta ghafla kuna mtu analipuka nini? Because wako wengi waliojihudhurisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, hiyo point ya pili. Lakini point ya tatu ya msingi sana ni kwamba hii natamani tuelewe. Ngoja niende taratibu hapa ili tuelewe vizuri. Sawa, watumishi wa Mungu. Vitu, tabia, hisia. Kuna kitu kinaitwa vitu, tabia, hisia. Wengi huwa tunadhani ni viumbe visivyo hai. Ni pointi ngumu kidogo, lakini utanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vitu, tabia na hisia, watu wengi sana tunavichukulia kama viumbe visivyo hai, lakini siku ile nilisema kwamba unapozungumzia tabia, unapozungumzia hisia, unapozungumzia vitu, ni viumbe hai kabisa, ni roho kamili. Nikisema viumbe hai namaanisha roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipokuwa na huu ufahamu, itakuchukua muda sana kuweza kufanikiwa duniani. Yaani kama wewe unadhani kuna kitu kinaitwa viumbe visivyo hai, hauna ufahamu kwamba kumbe kuna vitu ambavyo sisi tunavichukulia kwamba ni viumbe visivyo hai, lakini okay, ngoja nitoe mifano michache ili tuelewane, nisiende sana huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wamewahi sikia waombaji? Utasikia tu waombaji wote wanazungumza Tanzania, Tanzania, sikia Tanzania. Wangapi wao wanaomba hivyo? Unasikia mtu anasema sikia neno la Bwana, Tanzania, sikia neno la Bwana. Tunawasikia watu wakiomba hivyo. Ina maana Tanzania ina masikio. I want to tell you, Tanzania is a spirit. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tanzania ni roho. Nitakusomea maandiko machache. Ardhi ni roho. Ardhi ina uwezo wa kusikia, mtumishi wa Mungu, inasikia. Mungu anawaambia wana wa Israeli, kuna ile nchi mnayoiendea, ile ardhi itawatapika wale watu ili niwaweke nyie. Ile ardhi itawatapika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu tunajua hekima ni kama tabia fulani, lakini hekima ni roho. Hekima inaweza ikaongea, hekima inaweza ikapiga kelele, hekima inatoa sauti. Hebu ngoja tuangalie kidogo kwenye maandiko, nisiongee sana. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza, nikupe mifano michache. Hii itatusaidia tutakapoenda kupita kwenye malango huko, itakuwa rahisi kuelewana. Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikiliza kwa makini mtumishi wa Mungu. Angalia kitu Biblia nasema. Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Mwanzoni ameanza kuzungumzia, je, hekima halii? Kwa kinachozungumziwa hapa ni hekima, watumishi wa Mungu, si ndio? Lakini huyo hekima anasema hekima halii, hamzungumzii hekima kama tabia, anazungumzia hekima kama roho kamili, kama kitu chenye uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Hekima anapiga kelele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uelewe kwamba unapozungumzia hisia, these things are spirits. Hicho ni kitu cha ngapi? Cha tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimetoa mfano mchache. Ndio maana utasikia watu wanakuambia fedha ni roho. Kuna watu inawakimbia. It's true. Sio mazingaombwe. Bwana asifiwe sana. Ya, ni roho kamili. Biblia inaelezea mali kama roho. Anasema huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Ina maana mtu anaweza akawa mtumishi wa mali. Mali ingekuwa non living organism, huwezi ukaitumikia. Si ndio watumishi wa Mungu? Si Yesu anasema hamwezi mkamtumikia Mungu pamoja na nini? Na mali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka uwe na huu ufahamu. Unapozungumzia vitu, hisia, tabia ni roho kamili.
Sawa. Pointi ya nne, huwezi kufanya chochote bila msaada wa Roho nyuma yako. Hauwezi ukafanya kitu chochote kilicho chema au kilicho kibaya bila msaada wa Roho nyuma yako. There must be a spiritual backup. Lazima kuwe kuna backup ya spirit nyuma yako, either iwe ni roho njema au iwe ni roho mbaya, lakini hauwezi ukafanya tendo lolote jema au tendo lolote baya bila msaada wa roho nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa nayoyaongea? Okay, naamini mnanielewa. Kwa hauwezi ukafanya kitu chochote bila msaada wa Roho. Naongea hizi point ili uje uelewe kwa nini ni muhimu kujifunza malango yanaruhusu roho ziingie ndani yako, kwa sababu usipokuwa makini utakuwa unaruhusu roho fulani kuingia ndani yako na utaanza kuishi kwenye maisha ambayo wewe huyataki kimsingi, lakini ni lazima uyaishi kwa sababu kuna roho inafanya kazi nyuma yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe utakuwa ni shahidi. Watu wengi tunataka kuja kuwa matajiri. Watu wengi tunataka kuja kumtumikia Mungu kwenye viwango vikubwa. Watu wengi sana tunataka kuja kutumika kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Nataka nikwambie, bila neema ya Mungu ya kutambua kwamba unahitaji msaada wa Roho na ukawa na msaada wa hiyo Roho, hauwezi ukafanya hiyo kazi. Na watu wengi tunatamani kuishi maisha matakatifu, lakini usipoelewa kwamba kuna roho chafu zinaweza zikamwendesha mtu kufanya kinyume na Mungu, nataka nikwambie utatu Arama psychobreniash Shalinoska Branai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amini mnanielewa. Naamini mnanielewa. Okay, sawa. Kwa hakuna kitu chema au kibaya unaweza ukakifanya bila msaada wa Roho nyuma yako. Unapomwona mtu yoyote ni mzinzi, unapomwona mtu yoyote ni mchaji wa Mungu, si unaona mimi kama hapa eh? Si ninahubiri watumishi wa Mungu, there is a backup of Holy Spirit. Wangapi wanaamini Roho wa Mungu anasema nao? Wow. Lakini si mimi nimesimama hapa. There is a backup beside me. Kuna roho inafanya kazi nyuma yangu, ndio inayodili na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Unaposikia mtu ni mchawi, kuna roho ya uchawi iko nyuma. Issue ni kwamba consciousness, ufahamu ulionao juu ya hiyo roho ndo unaamua kiwango cha msaada unaoupata kutoka kwenye hiyo roho husika. Kwa mfano, wachawi wanaojitambua kwamba wao ni wachawi huwa wanafanya kazi effective kuliko wale wanaosemaga mimi naotaga na luka hata sielewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kadiri unapokuwa na ufahamu wa kutosha, ukimkuta mchawi anayeelewa roho ya uchawi na anafanya nayo in covenants, yuko na mkataba, yuko na agano na anajitambua anachokifanya, anakuwa more effective. Ila kuna watu ambao wamelishishwa uchawi na kwa sababu ni roho wanafanya matendo ya kiuchawi, lakini effectiveness yao inakuwa ni ndogo kwa sababu ya consciousness walionayo juu ya roho iliyo nyuma yao. Lakini kimsingi hauwezi ukafanya kitu chochote chema au kibaya bila msaada wa Roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima uwe na ufahamu wa kutosha kuhusiana na Roho Mtakatifu ili upate msaada wa kutosha wa nani? Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unaposikia uzinzi, kimsingi watumishi wa Mungu, ukisoma Paulo amesema matendo mema Mungu aliyaumba, matendo mema Mungu aliyaumba hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya nini? Matendo ni roho. Ndio maana akasema matendo mema Mungu alifanyaje? Sisi tunasemaga mtu ndo anatenda matendo, lakini nataka nikwambie hata hayo matendo mema unayoyatenda are spirits, ni roho yalishaumbwa ili wewe uyatende. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kimsingi dhambi ni roho. Ukisoma kuna mahali kwenye Warumi anasema hivi, dhambi ilipoingia ndani yangu ilifanya namna mbalimbali za kutamani. Bwana asifiwe sana. Maana yake dhambi ilipoingia kwenye maisha ya mtu ndio ikaleta uzinzi, si ndio? Ikaleta uongo, si ndio? Sinaelewana watumishi wa Mungu. Asa dhambi kama dhambi is a spirit. Sin is a spirit, ni roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tamaa za mwili, unapozungumzia zinaa, those are spirits. Unapozungumzia shauku ya kusoma, that's a spirit. Bwana asifiwe sana. Ni roho kamili. Wewe unasema ni hisia, si unasema ni tabia, is a spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu ataendelea kukusaidia kufahamu zaidi. Sawa. Lakini pointi ya mwisho ya msingi, alafu tutakimbia kwenye malango. Kwenye malango hapa tutaenda haraka haraka, wala hakuna shida. Tukiwa pamoja huku mwanzoni itatusaidia mbele. Pointi ya mwisho ya msingi ni kwamba hii naomba unisikize kwa makini sana. Roho Mungu nipe neema.
Roho Mtakatifu ana tabia ya kuboresha uwezo wako wa kuamua. Sikiza kwa makini. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuboresha uwezo wako wa kuamua na anakusaidia kuamua vyema. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuboresha uwezo wako wa kuamua. Holy Spirit improves your willpower. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si watu wote mtu na uwezo wa kuamua, eh? Si ungeamua usingekuja mahali hapa, eh? Sawa. Kwa ule uwezo wako wa kuamua, kimsingi moja kati ya zawadi kubwa Mungu alizompa mwanadamu ni nini? Uamuzi. Uwezo wa kufanyeje? Wa kuamua, will power. Kwa sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu na kadiri anavyozidi kujaa ndani ya mtu, huwa ana improve, huwa anaboresha uwezo wako wa kuamua. Sio tu anaboresha, anakusaidia. Hakuamrii, ila anakusaidia kuamua vyema. That is very important kuelewa. Bwana asifiwe sana. Lakini roho chafu yoyote ile, roho chafu kwa Kiingereza ile point ya kwanza tunasema Holy Spirit respects your will. Holy Spirit respects your will. Lakini roho chafu yoyote ile huwa inakuendesha kinyume cha matakwa yako. The evil spirit overrides, inakuendesha kinyume cha matakwa yako. Ndio maana unaweza ukamkuta mnywaji wa pombe mzuri akimtandika mtoto wake kiasi cha kutaka kumuua kwa sababu amemkuta akinywa pombe. Naeleweka watumishi wa Mungu? Yaani baba mnywaji wa pombe anataka apige mtoto kiasi cha kutaka kumuua kwa sababu amemkuta akifanyeje? Akinywa pombe. Kwa nini? Hata yeye kimsingi hataki kufanyeje? Ila kuna spirit ya ulevi iko nyuma yake. There is a spirit of addiction to alcohol. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa, inawezekana huko mahali hapa, mtumishi wa Mungu, wewe mwenyewe unaelewa kuna kitu ambacho una struggle every day kukiacha, lakini still you are in bond, bado una shida nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siendi kusema uongo kabisa, yaani amedhamiria toka ndani, amejifunza, Roho Mungu amemuonya, asema yani sitaki kabisa uongo, but I'm telling you, akifika aya, ameshadanganya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. There is another spirit behind. Ndio tutakuelezea sisi, tutakwambia hiyo ni addiction. Addiction kwa Kiswahili ni nini, Yoktan? Uraibu. Tutakwambia sisi ukija kwa madaktari tutakupeleka kwenye kitengo cha magonjwa ya akili. Tutakwambia bwana, ngoja tukushauri, anza kidogo kidogo, punguza bia 5, nenda 3, nenda 2, nenda 1, baadaye maliza. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitaka kujua, kuna mtu mmoja ambaye ndani ya siku moja tu aendi kwenye huo mfululizo. Jana alikuwa anakunywa isivyo kawaida, kesho anahubiri injili sivyo. There is a spirit behind you need. Sasa roho mbaya siku zote huwa zina tabia ya kwenda kumwendesha mtu kinyume cha matakwa yake. They override the person's will. Lakini Roho Mtakatifu, ndio maana Roho Mtakatifu unaweza ukawa akakwambia amka uombe, nitoa mfano, amka uombe. Anakwambia kabisa amka uombe na ukastuka kabisa. Lakini hata kunyanyua kitandani akupeleke ukaombe. Kwa atakwambia na ataweza akakukumbusha jana ulijifunza umuhimu wa kuomba kila siku, anakuacha. Wewe ndio una decide. Lakini kuna ile ambayo mtu ameamka kabisa sasa leo lazima niombe, lakini anajikuta amelala. That's the evil spirit. Evil spirit I respect wewe unachotaka. Na ndio maana tukijifunza malango haya ya roho yatakusaidia usiruhusu roho mbaya ingie ndani, kwa sababu at the end of the day utakuwa unataka kumpendeza Mungu, lakini kuna roho chafu ina override your will, unajikuta umefanya mapenzi ya nani? Ya adui, kwa sababu kuna roho uliruhusu ikaingia ndani. So the point ni kwamba usiruhusu roho chafu ingie ndani. Sasa huwezi ukaacha kuruhusu kama hujui namna gani unaruhusu na namna gani hauruhusu, kama hujui malango ya hizo roho kuingia ndani yako au kutoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa twende haraka haraka kwenye haya malango. Oh, sawa. Twende haraka haraka kwenye haya malango. Tuliongea siku ile. Nitapita tu haraka kwenye haya malango matatu, kuanzia lango la 4 ndio tutasoma na vifungu. Lango la kwanza tulizungumza siku ile tukasema, lango la kwanza la roho kuingia au kutoka ndani ya mtu ni kuona au kutazama. Kuona au kutazama. Kuona au kutazama. Kitu chochote unachokiona au kitu chochote unachokitazama huwa kinaruhusu roho iliyo nyuma ya kile kitu kuingia ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulisoma hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14. Maandiko yanaelezea habari ya Petro. Maandiko yanasema Wale watu ilikuwa ni zamu ya 4 ya usiku, alafu Yesu yeye alikuwa amemwacha mlimani kuomba, wao walikuwa wameshaondoka na mashua, wamefika mbele sana ya bahari. Yesu alipokuwa ametoka kuomba, wakamwona akipita juu ya nini? Ya maji, anaiendea ile mashua. Alipofika karibu, wale watu wakatetemeka, wakasema huu ni mzimu wake nini? Lakini Petro kwa ujasiri akasema, Bwana ni wewe? Yesu akamwambia msiogope, ni mimi. Bwana asifiwe sana. Akasema kama ni wewe niruhusu nije juu ya nini? Ya maji. Yesu akamwambiaje? Njoo. Lile neno njoo tutajifunza huko njia kusikia, ikaleta spirit ya ujasiri kwa nani? Kwa Petro. Kwa Petro akapata roho ya ujasiri, akaanza kupita juu ya nini? Ya maji. Lakini maandiko yanasema alipouona upepo, sema alipouona upepo. Maandiko yanasema alipouona upepo akaanza kuzama, meaning that alipouona upepo roho ya hofu iliingia ndani yake. Kitu unachokitazama kinaamua roho gani inafanyaje? Inaingia ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko hapa mfano utakuta siku hizi kuna kila mahali wameweka vipicha vya wadada, vipicha vya wadada, hata havina ushirikiano eh. Mahindi, uuzaji wa mahindi. Mahindi sasa kuna uhusiano gani ya mahindi na kuweka picha ya mdada? But they know when you behold, unapotazama there is a spirit that I. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona nini mtumishi wa Mungu? Nilisema unaangalia nini? Kama unataka kufika mbali, jifunze kutazama vitu vilivyo sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki sana kukaa hapo, lakini malango ya pili tulizungumza tukasema lango la pili ni kusikia. Lango la pili tukasema ni kusikia. Lango la pili tukasema ni kusikia, hearing or listening. Na hapa tulisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: naye Sauli aliposikia, roho ya Bwana ilimjilia ndani yake kwa nguvu, hasira yake ikamwaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Sauli alipofanyeje? Roho ya Bwana ilimjilia ndani yake kwa nini? As I'm speaking here, roho ya Bwana inakujilia ndani yako. Kuna namna shauku fulani ya kuanza kuangalia mambo mazuri inaibuka ndani yako. Shauku ya kuacha kuangalia mambo ya ovyo inaibuka. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu unanisikia. Bwana asifiwe sana. Uwe na uhakika kitu unachosikia kinaamua roho gani inaingia ndani yako. Tukasoma mbele tukasema kwamba kuna wakati ambao roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia nani? Samueli. Ilipomjilia Samueli, maandiko yanasemaje? Samueli akamtafuta mtu anayepiga nini? Kinubi. Wakamtafuta Daudi, mtu aliyekuwa mjuzi wa kupiga kinubi. Walipomchukua Daudi, inasema alipokuwa akipiga kile, ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilipomjilia Sauli, Daudi akawa akikipiga kile kinubi. Naye Sauli aliposikia sauti ya kile kinubi akaburudika, na ile roho mbaya ikamwacha. Sauti ya kinubi, sauti ilikuwa inaondoa roho mbaya. Sauti ilikuwa inaondoa roho mbaya. Sauti inaweza ikaingiza roho mbaya. Bwana asifiwe. Unasikiliza nini? Unasikiliza nini, mtumishi wa Mungu? Kuna mambo ukisikiliza hatuhitaji kukulaumu kama ni mzinzi. Sawa, mtumishi wa Mungu. What you hear? Story gani unasikiliza? Eti unapiga story gani na mashosti? Bwana asifiwe sana. Inawezekana usiwe mzinzi, maana anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. There are spirits that enters one's soul, one's spirit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, sawa. Lakini pointi yangu ya tatu tulizungumza tukasema kupitia kusoma. Oh. Kupitia kusoma, through reading particular writings, kwa kupitia kusoma maandishi fulani. Na tulisoma kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 3. Daniel sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 3. Daniel sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 3. Maandiko yanaelezea habari ya Danieli. Maandiko yanasema Danieli anasema, na mimi Danieli kwa kuvisoma nini? Vitabu, na alifahamu hesabu ya utumwa wa Israeli ambao tulikuwa tumeandikiwa kukaa Babeli, ambao ulikuwa ni miaka mingapi? 70. Hiyo haikuwa point yetu. Point yetu ikasema hivi, baada ya muda Biblia inasema ndipo nikamwelekea Bwana kwa kufunga. Ina maana roho ya toba iliingia. Kumbuka mwanzo hakuwa na mpango wa kufunga. Sawa, watumishi wa Mungu, tusawa, hakuwa na mpango wa kufanyaje? Wa kufunga. Lakini baada ya kusoma vitabu na kufahamu kwamba Kumbe muda wa kukaa utumwani umeisha. Ghafla roho ya toba ikaingia ndani yake, akaanza kuingia kwenye maombi ya mfungo na kuomba toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu unachosoma kinaruhusu aina ya roho inayoingia ndani yako. Nikasema siku ile, jifunze kusoma Biblia wakati wote, jifunze kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu. Sio kila meme ya mtu wewe usome tu, sio kila status ya mtu wewe usome tu, no. Ukishaona huyu mbona status zake kama zina stimulate roho zingine, you have to stop. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza usielewe roho inapoingia, lakini utaelewa utakapokuwa unataka kuamua alafu uwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nitafunga, nitafunga, unakuta haufungi. Sasa hizi sasa nataka na hakuna. Why? There are spirits behind you. Lakini kuna vitabu ukianza kusoma, kuna mafundisho ukianza kusikia, kuna mambo ukianza kuiangalia, unajikuta ghafla baada ya muda kuna roho zinakuingia. Roho njema kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Be careful man of God. Be careful woman of God. Kimsingi lengo la hili somo ni kukuleta kwenye maeneo mawili. Kwa nini tunajifunza maeneo? Jambo la kwanza ni kumsaidia Mkristo. Kwa nini tunajifunza hili somo? Jambo la kwanza, kumsaidia Mkristo kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Sababu nimekwambia roho chafu huwa inaingia kinyume cha nini? Cha maamuzi yako. Kwa hiyo unaweza ukawa una shauku kubwa sana ya kutembea na nguvu za Mungu, kutunza utakatifu, lakini roho zilizojaa ndani yako ni roho chafu. Hauwezi, mtumishi wa Mungu. Kwa ukijifunza kuruhusu roho njema kuingia na kuto kuruhusu roho mbaya kuingia, utajikuta swala la wewe kuishi maisha matakatifu is not by struggling, sababu kuna backup ya roho njema nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mlango wa nne huwa tukujifunza, tunaendelea mbele zaidi. Mlango wa nne, through worship gatherings. Somo langu niliandaa kwa Kiingereza, lakini naamini wote tunaelewa. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kupitia mikusanyiko ya kiibada. Kupitia mikusanyiko ya kiibada. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nataka uone mstari wa kwanza na mstari wa nne. Mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Mtu mmoja aseme walikuwako wote mahali pamoja. Worship gatherings. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu mstari wa nne unasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, walikuwako wote mahali pamoja. Wanaambia watu, ukienda kwa mganga, hata kama ukienda alafu ukaona masharti ni magumu ukarudi kwenu, ile tu kwamba umeenda kwenye ile madhabahu, yani kwamba you have gathered there, unaondoka na spirits. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeah. Sio kila kusanyiko ni la kwenda. A gathering allows spirits. Yani mikusanyiko ina attract roho fulani kuja ndani ya watu. Tunapokuwepo mpaka hapa, kama tulivyokusanyika, Biblia iko wazi, walipo wawili watatu, Biblia inasema mtaniita Yesu nije, niko wako, nipo hapo hapo katikati katikati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. My point ni kwamba uwe makini wapi unaenda, wapi unaenda, eneo gani unakusanyika, mkusanyiko gani unaojumuika na wewe. Naeleweka watumishi wa Mungu? Hii sio kwa ajili ya kututishia, ni kwa ajili ya kutusaidia kutunza maisha ya utakatifu. Ni kwa ajili ya kusaidia kutunza will power. Zawadi pekee ulionayo wewe kutoka kwa Mungu ni nini? Will power. Nisikilize, Iwe ni roho chafu ilikusukuma, whatever, ukifanya uovu uwe na uhakika you pay account. Utatoa hesabu yake, si ndio? Yeah, you take account of it. Sawa, watumishi wa Mungu. Okay. Nafurahi mko na concentration nzuri, inaonekana mnanielewa. Nipungie mkono kama unanielewa. Amen. Mungu awabariki sana. Hiyo ni pointi ya nne. Lakini pointi ya tano, kuambatana na mtu au watu fulani. Kuambatana na mtu au watu fulani. Mithali 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Kuambatana na mtu au watu fulani. Mithali 13 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Narudia tena, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nataka uelewe maandiko yalivyosema. Biblia inasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima. Naomba tutafakari kwa pamoja. Maandiko yamesema nenda kajifunze kwa wenye hekima. Yamesema nenda kajifunze kwa wenye hekima. Amesema nenda ukawasikilize wenye hekima. Amesema enenda na wenye, nawe utakuwa na nini? Na tulizungumza kwamba hekima ni nini? Ni roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ukiambatana nao ghafla roho zilizo nyuma yao zinakuwa nyuma yako. Na kuna watu ukiambatana nao uwe na uhakika, hata kama ulikuwa una moto wa maombi, hata kama ulikuwa una moto wa kumtafuta Mungu, hata kama ulikuwa una shauku kubwa ya Mungu, aina ya watu ulioambatana nao inaamua aidha uongezeke kiwango cha kumtafuta Mungu au uache kumtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu gani unaambatana nao, mtumishi wa Mungu? Enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, sina muda mrefu sana wa kuelezea hapo, lakini kuna baadhi ya vitu nilijifunza namna gani how ukienenda na wenye hekima inakuwaje ghafla na unajikuta na nini? Yeah, there are patterns. Kuna namna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hiyo ni point natamani tu ikamate, Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi. Lakini point inayofuata, tuko point ya ngapi? Naam. Tunaingia ya sita, si ndio? Oh. Food you eat. Malango ya chakula. Ukaandika chakula au malango ya chakula. Chakula au malango ya chakula. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: labda nianzie mstari wa 19. Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au mwamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Paulo alikuwa anazungumzia habari ya watu kwenda kushiriki vyakula ambavyo vilikuwa vimetolewa sadaka kwa miungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, kwa habari ya Mungu wetu, vile vyakula si kitu, wala ile miungu si kitu. Mungu wetu ni mkuu sana, wala kile chakula si kitu. Lakini wale waliovitoa vile vyakula wanafanya ushirika na mashetani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu wamevitoa kwa mashetani. Nami sitaki ninyi muwe na ushirika na mashetani, to have communion with demons. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema sitaki muwe na ushirika na mashetani, hamwezi mkakinywea kikombe cha Bwana mkaishiriki meza ya Bwana na meza za nini? Za mashetani. Ushirika na Roho, communion with the Spirit. Si huwa tunasema na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Na ushirika wa roho ya uzinzi ukae nasi tulio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. The food you eat, chakula unachofanyaje? Be careful. Ukisha identify the food is nothing but the spirit. Hatuna muda mwingi wa kueleza sana, lakini kuna kitabu cha Hesabu maandiko yanaeleza habari ya wana wa Israeli. Kuna mahali walifika, wakafika kwenye kabila la Moabu. Walifika kwenye kabila la Moabu, wakala chakula ambacho wale wa Moabu walikuwa wamekitoa kwenye miungu yao. Ghafla wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Bwana asifiwe sana. Na wakashiriki kuabudu nao, hata hasira ya Bwana ikawaka juu yao. The issue ni kwamba walipokula kile chakula, will power, uwezo wao wa kimaamuzi ulikuwa attacked. Walikuwa hawana uwezo tena wa kujizuia. Mwanzo walikuwa wanajua Mungu wetu ni mtakatifu, wanajua namna ambavyo wenzao wamekufa kule nyuma, lakini as long as kuna spirit iko nyuma, nishakwambia roho chafu huwa inaenda kinyume na matakwa ya nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanakwambia si mwenye maono hali kila kitu. Ni namna rahisi ya kuelezea, lakini there are spirits behind. Bwana asifiwe. This is not to make you uwe mwoga. Ila uwe makini kama mtumishi wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Lakini roho ya saba unaandika andika. Roho ya saba, clothes and wearings. Clothes and wearings, mavazi. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 15. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 15. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 15. Sasa kwa ajili ya muda nitakusomea tu kwenye mstari wa 14 alafu ndaenda mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Mstari wa 15, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho njema ya Mungu iliyokuwa juu ya Elisha, juu ya Eliya, ilienda juu ya Elisha, lakini namna ama njia iliyotumika ilikuwa ni nini? Ni vazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Be careful. Unavaa mavazi gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ni kama mfumo wa maisha, lakini tabia yangu Elisha ananifahamu. Siwezi tu nikalichukua labda vazi la mtu from nowhere nikalivaa tu. Sio kwamba naogopa litanifanya chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini naelewa there are spirits. Kuna bato sihitaji kuwa nazo. Konda litakasa tu kwa damu ya Yesu, afu ndafanyeje? Alivaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano rahisi. Lakini mavazi ni moja ya malango yanayoruhusu roho njema au roho mbaya kuingia ndani ya mtu. Kuna watu ambao leso tu kutoka kwenye mikono ya Paulo walipokea. Si mnajua kuna roho inaitwa roho ya uponyaji? Kwa roho ya uponyaji ilikuwa ina uwezo wa kutembea ndani ya nini? Ya leso. Kuna mavazi tu yaliyotoka ndani ya nani? Ya Paulo. Watu walikuwa wakipewa magonjwa wanafanyaje?
Pepo wachafu wanafanyaje? Wanatoka. Kwa sababu roho wa Bwana, they can dwell there. Yule mmoja akagusa tu pindo la vazi and the spirit of God akamgusa, akajisikia kupona ule ugonjwa wake kwa kugusa tu nini? Vazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mdada kuna mavazi tu ukiwa nayo, it's not a law, lakini kuna mavazi tu ukiwa nayo, there are spirits you activate. Yaani kuna roho za uzinzi ama ni roho utapambana nazo simply because the way you have wear. Yaani ukiachana na hizi sheria ni dhambi, sio dhambi. You just have to have an understanding. Ulimwengu wa roho namna unavyofanya kazi na namna ambavyo wewe kama mtumishi wa Mungu. Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo. I will not be under control. Maana yake sitaruhusu will yangu ikamatwe kwa sababu ya vitu fulani kwa kuwa ni halali. No. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, that's important. Okay, tumebakiza muda mchache lakini tunaenda kumalizia. Lakini njia nyingine, tuko njia namba 8, sio? Kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono. Hiyo utaenda kuipata kwenye Hesabu 27:18 hadi 20. Natamani niende na muda. Hesabu 27 mstari wa 18 hadi wa 20. Kuwekewa mikono, kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono. Hiyo ni habari ya Musa alipoenda kumwekea mikono Yoshua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho njema iliyokuwa juu ya Musa ikaenda kwa Yoshua. Okay, ngoja tusome chap chap. 27. Hesabu 27 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Mungu alipokuwa anataka ile roho njema ya kiuongozi na yale mafuta ya Roho Mtakatifu aliyokuwa anatembea nayo Musa yaende ndani ya Yoshua. Si mnajua Yoshua ndo alimbadili Musa. Alisema nenda kamwekee nini? Mikono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa kupitia kuwekewa mikono huwa roho zinaingia ndani ya watu. Ndio maana unahitaji kuwekewa mikono na watu sahihi. Kumbuka nilikwambia kwamba hizi njia tunazojifunza they are neutral. Inategemeana kitu gani ambacho umekifungua. Ukisoma vitu vilivyo vyema unaruhusu roho njema. Kama ni mtu wa kusoma neno, kusoma vitabu, Bwana asifiwe sana. Roho njema ya Bwana itakujilia juu yako kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa ukiwekewa mikono na watu sahihi uwe na uhakika. Kwa ukielewa kama hivi mimi are you this? Nikishajua ndani yangu nasikia msukumo wa kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu na kuna kitu cha kiungu nahitaji ukipokea, I go there. Nikiwa na hiyo consciousness kwamba there is a spirit, roho njema ya Mungu, Roho Mtakatifu ananijilia kwa namna nyingine, kwa viwango vingine, kwa sababu naenda kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini also I'm careful ili roho mbaya isije ikaingia juu yangu kwa kuwekewa nini? Mkono. Namba 9. Kwa njia ya maombi. Hii inawezekana ikawa imekaa zaidi kwa upande wa kuruhusu roho njema, lakini nataka nikuelezee hata kwa roho mbaya. Through prayers, declaration and prophecies. Kupitia maombi, matamko na unabii. Kuna watu huwa wanasema huyu hatafanikiwa. Huyu mtu yote akikutamkia neno akisema wewe hautamaliza, that is a prophecy. Amekutabiria, lakini amekutabiria kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaposema wewe hautafanikiwa, that prophecy come with a spirit behind, kuhakikisha haufanikiwi. Bwana asifiwe sana. Mtu akutamkia kwamba utafanikiwa kwenye masomo yako utamaliza, nimezungumzia mfano wa prophecy. Bwana asifiwe sana. Kwa kupitia unabii, kupitia declaration, matamko, unatamkiwa nini ama unamtamkia mtu nini? Mtu akisema Mungu akutendee mema, there is a spirit inayo back up kuhakikisha hayo maneno yanakuwa kitu halisi kwenye maisha yako. Kwa kupitia maombi. Hapa tungesoma Matendo ya Mitume, Biblia inasema nao walipokusanyika pamoja, Matendo ya Mitume sura ya Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, utasoma kwa muda wako. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Biblia inasema wale watu wakakusanyika pamoja wakampazia Mungu sauti kwa nia moja. Inaeleza maombi walioyaomba. Biblia inasema nao walipokwisha kuomba mahali pale pakafanyeje? Pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu. After prayer. Kila muda unapoomba unaongezeka nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia maombi, kupitia matamko, kupitia nini? Unabii. Kuna roho njema au roho mbaya huwa inaingia kwenye maisha ya nani? Ya mtu. Njia ya mwisho. Tendo la ndoa, sexual act au sexual issues. Mara nyingi tukisema sexual act, watu wengi tunaenda direct kwenye tendo la ndoa lile, labda kwa maana ya kukutana kimwili mwanaume na mwanamke. Bwana asifiwe sana. Lakini hili ni moja, one of the strongest gates. Kwa ulimwengu wa roho kuna ranks. Bwana asifiwe sana. Lakini moja kati ya mlango ambao roho inayoingia ndani yako inaingia kiagano ni tendo la ndoa. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tumalizie hapa kitabu cha mwisho, Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na kusomea Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini, tunamalizia hapo. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Tukio la kwanza lililotokea lilikuwa ni kufanya jamani, kuzini na watu wa wapi? Wa Moabu. Angalia mstari unaoendelea, anasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Tuseme wote, wakaisujudu hiyo miungu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwenye Biblia maeneo mengi sana Biblia inaonya kwa habari ya kuto kufanya agano la ndoa ama mtu kuolewa nje na mtu ambaye anaamini. Utaona hichi kitu akizungumzia sana Paulo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maeneo mengi nimesoma sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwenye Kumbukumbu la Torati utakutana na neno linaloitwa mtego ama tanzi. Mtego au nini? Tanzi. Nataka nimalizie kwa huu mfano kuhusiana na tendo la ndoa. Mtego au tanzi. Kwa kawaida ukimtegea mtego ndege akanasa, ndege huwa anataka kuendelea na safari yake, hataki, ila huwa anaendelea, haendelei. Kwa sababu gani? Yuko kwenye mtego. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maeneo mengi sana Biblia ilipokuwa inaelezea habari ya mtu kuolewa na watu wasioamini, nimetoa mfano rahisi, kuolewa na watu wasioamini. Sasa msiolewe na watu wa wale mataifa, kwa sababu itakuwa tanzi kwenu, mtaenda kuiabudu miungu yao. Kwa lugha nyingine, haijalishi mnanipenda kiasi gani, kuna mambo ukiyafanya, kuna roho zitaingia ndani yako na utashindwa kuniabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itakuwa tanzi, utakuwa ni kama mtego. Maana yake utaondoa uwezo wako wa kuamua. Utakuwa unatamani kuamua, lakini unafanya tofauti na unavyoamua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia mambo, usizungumzie direct kama sexual act. Start from thoughts. Anzia kwenye mawazo. Unawaza nini? Kuna mawazo tu ukiyaruhusu, there are spirits, kuna roho zinaingia ndani. Simama mahali ulipo. Ya, muda wetu umeisha. Natamani uinue mkono wako wa kulia alafu unifuatishe tu maneno haya kwa dakika chache tunapomaliza. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ufahamu ulionipatia juu ya malango yanayoruhusu roho njema au roho mbaya kuingia kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie niwe mlinzi wa malango ya maisha yangu. Wewe pekee, wewe pekee, wewe pekee, wewe pekee ndiwe mmiliki wa maisha yangu. Wewe pekee, mwili wangu ni hekalu lako.
Roho Mtakatifu, nipe neema, nipe neema. Kila roho iliyoingia ndani yangu kwa lango lolote, iwe ni kuona, iwe ni kusikia, iwe ni kusikia, iwe ni kula, kwa njia yoyote, siku ya leo ninaitangazia, sina ushirika nayo katika jina la Yesu, sina ushirika nayo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiwe fungu langu. Ninakushukuru kwa ajili ya ufahamu na akili ulionipa katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi.